About sport is all about Diarra, Djigui Diarra. There are something is happening for these 2 days about Diarra making some Kiingereza kigumu kwanza kwema.
Tatu. Lakini sababu ya pili ambayo imesababisha kupata adhabu ya milioni 2 kutimia milioni 4, unaikuta kwamba anasema alipiga finga. Watu hawajui tu, hii sio kosa, Hili sio kosa.
Sio kosa hilo. Ni nini sasa?
Umenielewa? Ni hisia ya mchezo.
Ni hisia
Na pia Diarra alikuwa anawakilisha we are getting one point.
Ah, umepata ile maanisha umepata
Point moja. Umenielewa? Watu wakaenda mbali, wanamwambia oh, katukana waandishi. Mwandishi gani alitukana? Diarra alikuwa anafanya mahojiano, Alikuwa anafanya mahojiano, interview yoyote?
Hajafanya moja. Kaonyesha kidole cha kati.
Alikuwa anaonyesha na kina nani?
Waandishi.
Ah, waandishi ana uhusiano gani na yeye?
Sasa kaonyesha kina nani?
Mmenielewa? Yeye anatoka ndani anakuta pale mashabiki, tuko pale tumepanga foleni, tunamwambia Diarra pole, tunajua umeumizwa, namna mwamuzi alivyofanya makosa ya kuruhusu goli.
Naye
Mwamuzi akasema hizi okay, tumekubali pointi moja. Yanga tumepata pointi moja na wenzetu wamepata pointi.
Sasa
Kufanya hivi ni kila mtu anavyoweza kutumia alama ya vidole. Ule ni uwakilishi. Umenielewa? Mimi naweza nikafanya hivi, mwingine atakufanyia hivi, mwingine atakufanyia hivi, mwingine atakufanyia hivi, mwingine atakufanyia hivi. Ametukanwa nani?
Lakini wanasema
Angoja tu waulize, ametukanwa nani hapa?
Wametukana watu.
Watu wakina nani wametukana?
Kamera zimetukana.
Wewe ndio umetafakari kwamba unaona kama amekutukana. Umenielewa? Tukikuuliza kufanya hivi ni tusi la namna gani, utasemaje? Ni tusi gani hili?
Tusi hilo.
Tusi gani? Nifafanulie.
Kwa hiyo pale hajatukana.
Ametukana nani sasa? Ametukanaje?
Kidole cha kati.
Ngoja, kidole cha kati ametukanaje?
Ni matusi.
Tusi gani hilo? Yaani unajua kwa sababu ya uwezo mdogo wa kufikiri mambo. Umenielewa? Na kujua matumizi ya vidole. Umenielewa? Watu hatujui. Ndio maana mtu anakaa tu pembeni hapa anaanza kusema katukana.
Kwani watu wajui.
Umenielewa? Ngoja nikuulize. Unajua tukizungumza hiyo tunazungumza kwa sisi wa Tanzania hapa kwamba wao tumetukanwa au waamuzi wa, nani waandishi wametukanwa. Oya, hebu tuambie, mbona Gueye alituonyesha shanga? Yale sio matusi?
Yeah.
Ngoja, Gueye alionyesha shanga, Meddie Kagere alionyesha hilizi, yale sio matusi?
Sio matusi.
Sio matusi.
Yale
Kwa hiyo kunyosha hivi kidole matusi. Basi sasa hivi tusinyoshane vidole.
Chakati.
Ngoja kwanza, tusinyoshane vidole.
Chakati.
Chakati kwani ni nini? Ngoja kwanza nikuulize, hiki kina matumizi gani? Kina maana gani? Nikifanya hivi kina maana gani?
Masuala ya kupinga na
Ngoja kwanza, nikifanya hivi ina maana gani?
Kuwekeana ahadi nini nini.
Hivi ahadi. Alafu nikifanya hivi
Iko cha umbo ya petepete hayo.
Kwa hiyo nikifanya hivi Haina shida.
Haina shida hiyo.
Nikifanya hivi
Hiyo ngumu kumeza hiyo.
Sasa ngumu kumeza kivipi? Hoja tuambizane. Hili ni tusi la namna gani? Mimi nataka kama kuna kweli kwa watu ambao wamehusika kusema Diarra pigwe faini ya milioni 2 kwa sababu ya dole la kati. Hili ni tusi la namna gani? Umenielewa? Ile ni hisia ya mchezo.
Kopa kasalimia
Ni vitu vya kihisia. Kila mtu hisia anavyoweza kuiwakilisha.
Kopa kasalimia kufanyaje?
Umenielewa? Yeye akafanya hivi bwana, tumepata alama moja kwenye mchezo. Fair.
Kumbe ndo alimaanisha.
Tumekubali.
Ndio alimaanisha.
Ndio. Sasa wewe mtu unakaa huko unatafakari, katukana, kamtukana nani? Haya, ametukanaje hapa?
Kwa ile kusema kwamba Kusema Diarra Diarra, kwambia nimepata alama moja.
Tuambie ametukanaje? Yes, alama moja.
Eh?
Leo nimeruhusu goli, tena goli la kwanza, goli moja.
Sasa moja sangeonyesha kidole hiki hapa tu.
Bwana, mimi nimekwambia hivi, ngoja kwanza nikwambie.
Moja.
Sio kama tunaelewana. Kila mtu anavyotumia alama zake.
Kidole
Umenielewa? Cha msingi ujumbe umefanyaje?
Umefika. Umefika tofauti.
Sasa wewe uliotafakari tofauti, wamekaa na Diarra wakamuuliza hii ina maana gani? Usihukumu tu.
Kwani Diarra hajui hapa Tanzania?
Ndio maana anasema kabla hujahukumu inatakiwa usikilize hoja ya upande wa pili.
Hoja upande wa
Umenielewa? Ilitakiwa muite Diarra, Diarra umefanya hivi ina maana gani?
Au kwao.
Yeye ndo angewaambia haya kufanya hivi. Mbona Gueye alituonyesha shanga akasema mila na desturi za kwao. Wanaume wanavaa shanga. Haya kufanya hivi mali inaruhusiwa.
Kufundo nini yani?
Umenielewa?
Ndio inakuwaje?
Nikikwambia hivi namaanisha hai. Hai. Ukienda mali ukifanya hivi ni hai. Unasemaje?
Poa.
Eh?
Poa.
Haya umemlima mtu fine. Kwao kule ni mila na desturi za kusalimiana.
Kwa hilo lisongeleke.
Watu waache hoja za kitoto. Watu waache kuleta vitu ambavyo havina msingi. Umenielewa?
Hiyo kusema oh, katukana sijui kafanya nini, kazalilisha kwa namna gani? Haya, tunaenda mali, hivyo vitu ni vya kawaida. Wewe unachokikataa kwa sehemu nyingine kinatumika.
Ina maana uko mbali watu wa Tanzania wakienda watapigana sana huko inaonekana.
Nani? Kwa nini mara ngoja nikuulize.
Watanzania wakienda sana.
Kufanya hivi ni Binadamu wa kwanza nani Diarra kufanya hivi?
Wengi.
Na ngoja nakuuliza. Kufanya hivi ndo Diarra wa kwanza?
Hapana.
Sasa au tunaleta mapenzi kwenye mpira?
Labda. Tunajuaje hapo?
Wote tunakuwa mashabiki. Mashabiki ndio wanakuwa mapenzi na vilabu vyao.
Maybe.
Umenielewa? Mimi nataka niwaambie ukweli, Diarra alichokifanyiwa ni kitendo ambacho ameonewa na wote tuliona. Makosa yametokana na nini? Na ya waamuzi. Mwamuzi kuruhusu kile goli, asingeruhusu ile goli, Diarra angefanya hivyo?
Asingefanya, angefanya vitatu.
Umenielewa?
Eh.
Ah, uwezekana yeye angetoka uwanjani, amemaliza gemu, amenani huyo safari zake. Lakini namna ile mchezo ulivyokuwa na hisia ya tofauti dakika za mwisho, Diarra ikampelekea kuonyesha hiyo ishara. Na ni ishara, ni kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida lakini Lakini bwana Uchebe, ukitoka kwenu nyewe bwana, nao pia mnyama mkali Simba Sport Club naye pia kapewa lungu lake bwana kuhusiana na mashabiki kurusha chupa uwanjani.
Yes. Mimi tena mimi niseme Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Milioni 10 hiyo.
Kwa mashabiki wa Simba tusianze kutetea. Hamna cha kutetea pale. Mimi ningekuwa kama nina mamlaka kwenye mpira nchi hii, mashabiki wa Simba, yani kwanza ningefuta wale wasiende uwanjani. Ile timu yenyewe inavyokuwa inacheza, umenielewa? Ningewaambia hakuna kuonyesha sura zenu uwanjani.
Du.
Chezeni wenyewe. Wale wameshazoea hizo desturi, wameshazoea. Arusha walitolewa kwa mabomu. Unakumbuka?
Nakumbuka hapo.
Ah, unakumbuka?
Nakumbuka.
Ah, isingekuwepo mabomu nini kingetokea?
Ni shughuli.
Sisi tungeshindwa kucheza mechi pale.
Du, ingekuwaje? Viti vingeolewa.
Viti wangebeba wale. Hapa Benjamin Mkapa amebeba viti mangapi?
Wamebeba.
Watu wanaishi navyo magetoni kwao.
Unataka kuniambia mashabiki wa Simba wana chake asili?
Wana njaa kweli kweli. Tena tuseme nani? Na sasa hivi tena viti nilivyoviona pale Benjamin vilivyofungwa vile. Vya bei namna hii. Hey, haki ya Mungu sijui. Mimi sielewi.
Unashaka navyo.
Ah. Amini usiamini, kama kuna mechi itakuwepo pale Simba anacheza. Haki ya Mungu vile viti tutakuja kuambizana viti vya nani Benjamin Mkapa vimepungua.
Kwani unafikiri adhabu waliopewa ni ndogo kwani? Milioni
Ndogo, ndogo ile wamekubembeleza huko.
Milioni 10?
Ni ndogo sana. Ndogo.
Wewe unaimudu.
Kwanza ilitakiwa apigwe milioni 100. Jambo la kwanza au milioni 300. Ngwa ya mashabiki hawana adabu wao. Umenielewa? Jambo la pili, piga bani wasiende uwanjani.
Yaani hapo unawapa
Fyeka mazima, fyeka mazima, hakuna kubembeleza.
Hapo unawastua TFF.
Umenielewa? Ndio ninachowaambia, si ndio wenye mamlaka? Ningepewa mimi mamlaka mimi. Kale ka timu kale haki ya Mungu. Si ningekafanya nini? Yaani ningekafanya mbaya.
Kiupinzani au
Sio kiupinzani, mimi ningefuata. Yaani kimpira mimi ningetengeneza kanuni ngumu kwa sababu wale kila siku wanatutia hasara. Hawajaanza leo kututia hasara. Wote tunajua Watanzania tunajua namna gani Simba anavyotutia hasara kwenye swala tunavyokuja viwanjani.
Anatia hasara.
Umenielewa? Ngoja nikwambie, Simba ni mila na desturi zao za kututia hasara wa Tanzania. Umenielewa? Yaani ninavyojaribu kufikiria, inawezekana mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wao hawatamani kuwepo na mpira Tanzania. Wanatafuta namna ya kufuta mpira Tanzania.
Sasa wanaufutaje?
Nakupa sasa. Moja, 2012 nadhani waling'oa viti Benjamin Mkapa. Unakumbuka? Ilikuwa dabi, waling'oa. Wamekuja wamecheza na Wasipasheni hapa, wameng'oa viti. Wamekuja wametia uwanja ule wa Benjamin Mkapa fungus. Mpaka leo serikali inatakiwa ingie gharama kubwa kufanya marekebisho. Wameenda Zanzibar, wamechoma nyasi. Bado wametoboa madirisha nani, wamevunja milango ya VIP. Haijatosha. Wamerudi hapa, wameenda wapi? Singida wamefanya tukio hilo. Wameenda Arusha wamefanya matukio hayo. Wameenda Mwanza hivyo hivyo. Umenielewa?
Nakupata.
Tusingekuwa na viongozi makini, hawa jamaa viwanja vyote wangekuwa wamechoma.
Msingekuwa
na viongozi makini wa mpira. Umenielewa? Ambao tunasema kwamba kuna wakati wanaamua kuvaa maamuzi mazito. Tanzania sasa hivi viwanja vyote vingekuwa vimechomwa na Simba.
Kwa hiyo viongozi wa Simba hawataki nani?
Viongozi pamoja na mashabiki wao hawataki kuwepo kwa mpira Tanzania. Hii lazima tuzungumze ukweli. Na vitu ambavyo vinaonekana.
Leo kama unaenda kuharibu uwanja, kitovu cha mpira Tanzania ni Benjamin Mkapa, uongo kweli?
Kweli.
Leo tukizungumza mpira Tanzania, tunazungumza uwanja ambao unatupa heshima, Benjamin Mkapa, unaenda kuutia fungus ya kudumu.
Benjamin Mkapa.
Hiyo fungus itatoka leo?
Ni ngumu.
Leo tunazungumza hata kina Pacome hawa, tunazungumza majeruhi, inawezekana ndio vitu vyao walivyofanya pale Benjamin Mkapa. Tunazungumza kina Clement Mzize wameumilia wapi?
Kwa Mkapa.
Si mnanielewa?
Wanakupa.
Kuna wachezaji wakubwa wameumia pale. Hatuwezi kusema ni viwanja vibovu, ni Simba ambao wanasababisha haya mambo yatokee, wanatia vitu vyao vya ajabu ajabu.
kwa sababu Simba hawataki
Sasa hawa watu wana nia nzuri na mpira, ni kufuta mpira Tanzania Usiwepo, ndio hoja yao ya msingi wanaokaa.
Nia yao ni nini? Labda usiwepo. Kumbe.
Umenielewa?
Yeah.
Swala la kucheza unginja nginja uwanjani Simba imewashinda. Nini kinachofuata sasa hivi ni kuharibu miundombinu. Wameenda hadi South Africa. Simba sasa hivi South Africa waambie kwamba kuna dili South Africa. Wanaogopa kwenda. Na sipaelewi.
Hawawezi.
Ikija kutokea sasa hivi Simba amepangwa na timu yote South Africa. Sielewi kama wanaweza kaenda siku mbili kabla. Kwa sababu wanajua ni watu ambao wanaharibu viwanja. Sasa hivi ukisema hata mtoto mdogo ukimwamsha kitandani, oya, watu wanaoharibu viwanja vya michezo Tanzania ni nani? Wanakuambia ni Simba.